Yo yo yo, mambo vipi washikaji zangu wa Director T-ROMMyx? I hope mko vizuri sana. Kwanza, Merry Christmas and a Happy New Year. Nashukuru sana mnavyonisapoti na kunipambania na share sana video zangu na appreciate hicho, kwa sababu last time au last week au last month au last year nilikuwa nikipiga kelele sana, ambia wazee, kama unaona wewe unapenda hizi kazi za namna ya kushoot, kurecord video, namna ya kupiga picha, mimi natoa hizo video. So sasa una shida gani? Share na rafiki yako ambaye anapenda hizi video, share na mtu rafiki yako, mtu wako karibu ambao ana interest na masuala ya film making na nini na nini, share naye. Alafu unisubscribe mimi, haikugharimu hata 100, haikuchukulia 50, haikuchukulia 100, haikuchukulia 50, ni bure kabisa. Na ni subscribe, kesho nikiachia video. Leo nina excited news, nina excited news. Nataka nikuonyeshe kamera moja nzuri sana ambayo mnaitakaga sana kuiona. Leo muione. Njoo, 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 njoo. Hii hapa Sony A7 III. Hii hapa Sony A7 III. Hiyo hapa mwamba huyo hapa. So huyu bwana ni Sony A7 III. Hii ni one of the best camera, one of the best camera kwa sasa hivi kwa masuala ya hybrid. Naongea sana mpaka nimedondosha mic yangu, kwa hiyo acha nichomeke hapa. Hii ni one of the best camera when is kama unataka kupiga picha, unataka kushoot video, unataka kurekodi hivyo babu, toe hapa. Unataka kurekodi video, unataka kupiga picha, hii kamera ni ya kwako. Umeona? So mimi nataka niitumie kwa mambo ya vlog. Yes, let me show you something. Kwa hiyo labda mimi kwa mfano nataka kufanya vlog. Yeah, it's T-Lommy Mnyama, let me record, let me record ili usije ukaona na kuzingua. Yes. Yeah. Hello, mambo vipi washikaji wa Director T-ROMMyx? I hope mko poa, mko vizuri sana. Now, hii ni shot ya A7 III, hii ni shot ya iPhone. What do you think? Na hapa nina Samsung. Maana ya kukuletea hizi Samsung, nina Samsung S21, nina Sony A7 III. Kwa nini nilikwambia subscribe? Kwa sababu next time hii ina record 8K, hiyo hapo iPhone ina record 4K, hii hapa ina record 4K. Ukisubscribe utaona video zinazokuja. Nataka ni compare hii Samsung yangu, ni compare na hii Sony yangu. Unasemaje? Utasubscribe au utasubscribe? Unachotakiwa subscribe ili uweze kuona video. Sasa nisikupotezee muda. Leo nimekuletea namna ya kupata setting bora, setting bora kwenye hii kamera. Sijui tuko pamoja? Je, ukipata Sony kama hii utaweka setting gani ili uweze kupata video very cinematic? Sasa mimi nataka nikuonyeshe ni setting gani ambazo utazipata kwa hii. Ongozana na mimi njoo tuseti hii kamera, alafu baada ya hapo utaniambia T-Lommy umetisha, utaacha comment yako, au kama kuna watu wanadanganya danganya bana settings za Sony ziko hivi, mimi nakuonyesha settings za Sony sasa leo. Hakuna maneno mengi. Wala usiwe na stress ya kusema oh, wow, I don't nimekamata Sony mara ya kwanza, I don't know what to do. Wala usiwe na hizo. Cha msingi wewe ingia sehemu inaandikwa menu, kwa maana ya menu. Nenda namba 1 kabisa, yani iwe imesetiwa na mtu, iwe umeseti wewe, iwe hujaseti wewe. Nenda sehemu namba 1 kabisa. Okay, sogea karibu. Sehemu namba 1 kabisa, cha kwanza unafanyaje? Cha kwanza unachotakiwa kufanya ni nini? Mimi let me nianze hapa mwanzo. Cha kwanza nitaangalia hii, nakwambia ukija, mimi nitaonesha leo kwa upande wa video. Hapa ni sehemu ya picha. Kwa hiyo kama ni sehemu ya picha, ukibonyeza hapa inakwambia uko kwenye upande wa movie au uko kwenye upande wa menu mode. Kwa hiyo ukigusa labda ukitaka kushusha chini, that's why inagoma. So hii sio sehemu ambayo sisi tunahitaji sana, japo kuna vitu vichache sana ambavyo tuna seti kwa hii hapa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe navyo makini sana tunapokuwa tuna seti na kila kitu tunachokuwa tunakifanya. So tunatakiwa tuwekaje hapa? Wewe niangalie ninachokifanya tu. Mimi na seti kwa upande wa video tu. Tutakuja kufanya kwenye exposure model au model, kuna auto, kuna hiyo hapo anaita shutter pro light, kuna auto aperture pro light. Hiyo yote ni same program auto. Mimi Sitaki kuhangaika zote, mimi natumia ni manual exposure. Kwa nini nataka manual exposure? Setting za Sony ni tofauti na za Canon. Sony kidogo ziko in deep, na sio kwamba ni ngumu, ni kwa sababu labda kamera yako kutumia ya kwanza wewe ni Canon. That's why unaona settings za Sony ni ngumu, lakini sio kwamba ni ngumu. Kwa mfano hata mtu ambaye anatumia leo alioanza kutumia Sony akaizoea Sony, ukija kumpeleka kwa Canon ataanza kusema settings za Canon ni ngumu, lakini which sio ngumu. Okay, so mimi natumia manual exposure, sitaki shida. Tarudi tena kwenye upande wa manual hapa, yes, kwenye hapa naitwa exposure mode, kwa sababu nimeweka manual, kwa hiyo lazima hapo itakuwa imejificha. So video mimi napenda kutumia, kuna format tatu, kuna 4K, kuna hii hapa inaitwa XAVCS UHD au XAVC HD. Ina maana hizi zote ni 1080 lakini 4K ni juu, lakini mimi kadi yangu inaniruhusu kushuti 4K, kwa hiyo that's why I choose 4K. I don't, sina shida yoyote. Kwa hiyo hivyo, na usijali kuhusu kadi, hata kadi ndogo zinaweza kushoot 4K. Unaona kadi ninayotumia kwa ajili ya kurekodia 4K, let me show, onyesha hii kadi. Umeona eh? Natumia kwenye adapter, ukichomoa hii hapa ni SanDisk GB 256. Sio ni kwamba ni kadi kwamba kadi ya 4K yenye speed ya 4K, sio kwamba ni hamna, kadi ya kawaida tu, imradi iwe original. Hizi kadi nimeziagiza kutoka Marekani. That's why mimi nina system ya watu kuagizia bidhaa kutoka Marekani. Hii kadi ukitoa kupitia China haiwezi kurekodi 4K. Sijui mnanielewa ndugu zangu. Hii mimi narekodia nayo 4K mpaka 6K hii kadi kutokana na speed iliyokuwa nayo. So nairudisha hapa. So narudi tena kwenye upande wa menu. Nashuka hapo kwenye hapa tumeshatoka na kuja kwenye recording. Recording ili nipate picha nyepesi ambayo sitaki picha yenye shida sana. Nachukua hii hapa 25 frame per second kwa 100. Kama ni mtu unashoot kwenye slow motion whatever, unaweza ukashoot hapa kwenye 60, lakini me for me I don't need, natumia hapo kutokana nataka kupata picha very smooth. Kuna hii setting hapo, ukitaka kupata ma frame rate makubwa ndo huku ma 60 frame haya hapa. Frame ya ona vipi, unataka frame nyepesi nini whatever, unataka slow motion unaanzia hapa. Nataka sijui frame iwe nyepesi sana, ila mimi naonaga ni nzuri kutumia 25 kama unarekodi kipindi, kama unarekodi music video tumia 50 au 100. So mimi nimetoka kushoot music video, that's why iko hapo na wala sio shida, japo tu utofauti wa Sony na Canon unakuwaga kidogo una changamoto. So wakati tulipokuwa tukiseti hii kamera, kuna setting tulikuwa tumeipita hapa, wala hakuna shida. Ndio maana nikamwambia make sure unapoanza unarudi namba moja. So baada ya hapo ukisha seti hii namba 1, ni button ilivyo kibonyeza mara mbili inaruka. So hivyo tunaenda mbele kwenye long ala, hamna shida hapo, pia hakuna shida hapo. Pia kwenye focus mode unabidi uweke auto focus. Ukisema uweke setting nyingine MF focus, manake ni manual focus. So mimi natumia auto focus kwa sasa hivi, nina lens ya auto, so hakuna shida yoyote. Yes, hivyo focus peaking, zebra, whatever unavyotumia ni wewe tu, lakini hizi ndo settings za chap chap hapa za kuseti. Nataka nikukimbize nikuoneshe color profile ili uweze kuenjoy. Unaona hapa sehemu ya white balance mimi nimeweka auto, lakini wewe ukitaka utishe zaidi na kuonyesha jinsi ya kuseti, jinsi ya kuseti, mimi nataka tuweke white balance, tuweke custom white balance. So custom ni hiyo hapo, alafu tukishaweka hiyo hapo custom white balance, yes, tunaingia ndani, alafu hiyo tusizungushe, hiyo ni sawa. Okay, rudi tena nyuma, unakuja hapo kwenye priority white balance, unaweza kuweka WD, ukaweka white, ukaweka vyovyote, unaweza kuset white balance yako unayotaka, hakuna shida. Yeah, ukija kwenye picture effect nimeweka off ili niweze kupata hizi profile mode. Kwa hiyo iko off, usitaki shida nayo. Baada ya hapo nakuja kwenye profile ambayo ndio sehemu muhimu sana, PP7. Kuna wengine wanatumia PP7, mimi na like PP7, lakini kwa kamera hii I'm go to PP8. So ukishafungua PP8 unaingia ndani, ushaingia na ndani unakuta kuna S-Log, kuna S-Log 2, kuna Rec 709, kuna Rec Cine, kuna hiyo Cine, kuna Cine 3, Cine 2, still movie.
Hivyo HG, LG3, HG1, ila mimi I'm like S-Log 3 because it easy to fanya to do color grading. Kwenye gamma middle it's okay, hapo iko sawa, kila kitu hapo ndugu yangu iko walete walete sana hivyo. So hivyo baada ya kuwa tumetest hizo setting, let now test hizi setting zikoje, inafanyaje, uone some picture nikimshoot ndugu yangu cameraman wangu hapa, na tukishoot mazingira uone na the way tulivyokuwa tumeset settings zetu, alafu uone the way ilivyokuwa ni easy kufanya color grading. Let's go. Kama ulivyoona the way nilivyoshoot chap chap, yani hiyo ni quick setting. Mtu anaweza kwa uko location unataka kurekodi video haujui namna ya kufanya, umekwama, so hiyo ndo quick setting ya chap chap kidogo, umeona hivyo kwa unyama. Yes, so mimi nitakachoweza kusema tu ndugu zanguni, cha kwanza sikilizeni hii Merry Christmas and Happy New Year. Nawatakia heri ya Christmas. Nashukuru pia huu mwezi ndio mwezi ambao nimezaliwa. Nashukuru sana kwa washikaji zangu ambao kwenye group ambao mko kwenye status zangu mmeniwish birthday yangu, asanteni sana, na natakia mwaka mpya tukauanze mwaka vizuri kwa kufanya mambo mazuri sana na ya msingi sana. Kwa hiyo hicho ni kitu muhimu sana cha kufanya na cha kuweka mambo vizuri. Jambo lingine, hii kama unataka review ya hii kamera in deep zaidi, upande wa picha sana, upande wa video in deep, acha comment yako hapa chini, mimi nitakuja nitajibu. Comment zikiwa nyingi zinashawishi tufanye review ya hii kamera, niko na nyinyi nitafanya review ya hii kamera. Na mwingine ambaye anataka kuona compare kati ya hii kamera na simu kama hii Samsung au ya iPhone kwenye upigaji wa picha, ipi ni bora, ili mtu amue bana nipige picha na iPhone au na Android au na Sony au Canon, niachie comment hapo, mimi nitakuja nitajibu kwenye comment. Na jambo jingine ambalo nataka kuambia jamani, naombeni msubscribe, muangalie video zangu. Unajua watu wengi mna download. Sasa mkiwa mna download video zangu muangalie, nashindwa kunifanya nikapata views nyingi na watch time zikawa nyingi ili tuanze kupata pesa. Kwa sababu bado hatujaanza kupata pesa. Na nafanya hili views sijalipwa na mtu yoyote. Nafanya for me my ni kwamba ni fun yangu. Mimi nimeenjoy, nimenunua hivi vitu kwa my own money na nimetafuta vitu vingine kwa mimi binafsi yangu mwenyewe ili niwaletee nyie review. Kwa hiyo ili mnipe nguvu ninachoenda kukifanya kila siku, naomba mnisupport sana, ni support na mimi nitaendelea kupambana kuwaletea content ambazo ni konki na ni nzuri sana. Wewe ukinisubscribe mimi haikukosti hata 100, haikuchukulia hata 50, haikuchukulii gharama yako yoyote. Ni subscribe tu kama unaona content zangu zinakusaidia. Acha subscribers yako, ni comment pia, ni support, view, share na wana video zangu ili nizidi kuwa popular na mambo mengine yaendelee kwenda vizuri sana. Hii itatufanya tuweze kusogea mbele na kukua zaidi. Na pia kama ni kampuni unataka kufanya biashara na mimi, unataka kusponsor chochote, karibu, unakaribishwa. Acha comment yako au njoo DM au kwenye channel yangu hapo kuna email kwa ajili ya business, ingia, au kwenye chini hapo chini kuna description ambayo ukibonyeza direct unakuja kwenye WhatsApp yangu, tunaweza tukafanya biashara na chochote unachokihitaji. Na hii nataka niwaambie ukweli, unaona hii mic ambayo iko hapa juu. Hii mic nimeagiza kutoka Marekani. Hii hapa ambayo iko juu hapo. Kwa mtu wa vlogger hii inamfaa sana. Hii mic nimeagiza kutoka Marekani na hizi mic nimeagiza tatu. Hii hapa nimeagiza kwa ajili yangu mwenyewe. Niliagiza muda mrefu lakini sikupata nafasi ya kureview. Hivyo yes. Hivyo hii ni mic ambayo inaingia kwenye kamera yoyote. Inaingia kwenye kamera yoyote. Mode sana kwenye kamera yoyote. So Hapa sasa hivi juzi nimetoka kuagiza lenzi, video inakuja. Hapa nataka kuagiza recorder, video inakuja. Nimetoka kumwagizia mtu kamera kutoka Marekani, inakuja. So kama wewe ni mtu yeyote unataka kamera, hautaki kununua kamera mbovu mbovu za mtaani, njoo hapa kwangu mimi nije nikuagizie kamera nzuri ambayo wewe unaitaka kwa pesa nzuri. Na kwangu mimi sijawahi kuagiza kitu used, naagiza kitu kipya. Naagiza kitu kipya chenye warranty ya miaka 3. Sio unanunua kitu mjini unaambiwa warranty miezi 3, miezi 6. Unaweza kuona kitu Tanzania kimepungua, labda Tanzania kitu kinauzwa milioni 4, lakini ukiangalia Ulaya kinauzwa milioni 5. Unaona bwana nikanunue Tanzania, lakini Tanzania kitu unaambiwa warranty miezi 6, nje unapewa warranty ya miaka 3. Sio ndugu zangu, mmenielewa? Yes. Kuna mtu nafanya naye biashara nimemwagizia Red, kuna mtu nafanya naye biashara nimemwagizia kamera tofauti tofauti. So kama na wewe uko ni mmoja wapo unataka kununua kamera, hujui kamera gani, njoo nitakushauri kamera nzuri, kisha utaagiza na sisi na kampuni yetu ya Lifetime Store itakuletea mzigo wako mpaka nyumbani. Kwa hiyo usio na wasiwasi, tunaagiza kwa uaminifu na tuko bora kabisa na kila kitu kiko hivyo. Kuna video inayokuja juu yake nitaonyesha namna ambavyo nimepokea mzigo wa mtu kutoka DHL, but kuna issue na wa DHL lakini siseme hapa, ila kila kitu kinaenda vizuri. Napenda sana, tukutane next week. LUT zipo, transition zipo, subscribe kwa sababu haikukosti, haikuchukulia hata 50 yako.